Mwaminifu Bwana. Hebu nenda mbele za Mungu, omba kwa Mungu Baba wa mbinguni. Inawezekana kuna kitu alisema na wewe, inawezekana umesahau, lakini naomba nikwambie ya kwamba kila ambacho alisema na wewe atakitimiza. Maombi yako mwambie Mungu anayeweza kutimiza akatimize kwenye maisha yako. Mwambie Mungu akatimize kwenye ujana wako. Mwambie Mungu akatimize kwenye huduma yako. Mwambie Mungu akatimize kwenye afya yako. Mwambie Mungu akatimize kwa uzao. Mwambie Mungu akatende kwa ndoa. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Akiahidi jambo huwa anatimiza. Alisema kwa Yakobo akatenda kama alivyosema. Alisema kwa Musa akatenda kama alivyosema. Alisema kwa Samueli akatenda kama kila alivyosema. Yeye akisema jambo amesema. Yeye akisema jambo huwa linatokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu na ubadiliki. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Wewe ni Mungu uliye mwanzo na mwisho. Baba, asante maana wewe husema na watu wako. Wewe huzungumza na watu wako, e Bwana. Wewe Mungu utazungumza na watu wako, Mfalme. Ninachojua neno moja ni kwamba lile ambalo wewe ulisema huwa unatimiza, lile ambalo wewe ukisema huwa unatenda. Hata leo Baba unaweza ukatenda kwa mtumishi wako. Amekuhitaji kwa muda mrefu, amekuhitaji kwa mengi, e Bwana. Ninachojua wewe ni mwaminifu na wa haki. Naomba ukamtendee kwa utukufu wa jina lako. Kila hila ya shetani ikanyamaze kimya, kila aina ya lugha za kumuondoa kwenye kusudi lako zikatoweke kwa jina la Yesu. Maana lile ambalo wewe ulisema, Mungu wewe unatimiza. Baba, timiza kwenye maisha ya mtumishi wako. Yesu tenda Baba. Yesu tenda Mfalme. Yesu tenda uliye Mungu wetu. Yesu tenda uliye Alfa na Omega. Yesu tenda uliye mwanzo na mwisho. Yesu tenda uliye mweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye mazingira ambayo hatuamini amini, lakini wewe unabaki kuwa mwaminifu na wa haki. Baba, timiza kwenye maisha ya mtumishi wako huyu kila ambacho Mungu ulisema naye, kila ambacho Mungu utasema naye, kila ambacho Baba umesema naye, kitimize Bwana kilicho cha kwake. Kitimize Mungu uliye hai, kitimize kwa habari ya familia, kitimize kwa habari ya uchumi, kitimize kwa habari ya kazi, kitimize kwa habari ya huduma, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai.